Gavana wa kaunti ya Kwale Salim Mvurya ameagiza idara ya usalama kuwakamata watu wote wanaopachika mimba watoto wadogo.
Changamoto ikitolewa kwa idara ya usalama kaunti ya Kwale na gavana wa kaunti hii Salim Mvurya kuwakamata wanaume wanaowatunga mimba watoto wadogo, takwimu zikionyesha kwamba wasichana watatu hadi wanne katika shule kaunti hii wamepewa ujauzito.
Mimi nataka kusema maneno ya mimba ya mapema, maneno ya watoto kuhangaishwa, watoto wasichana kuhangaishwa. Nataka hapa kwa kaunti hii hiyo mambo ikome. Nataka Bwana DCC tusaidiane, tuhakikishe mimba ya mapema, watoto wadogo kuhangaishwa na wazee na watu wazima kudhulumiwa haki yao ya kimsingi. Hiyo maneno tunataka kwa kaunti hii iweze kuisha.
Vile vile Mvurya akiwataka wazazi kushirikiana na idara ya usalama kukabili mimba na ndoa za mapema katika kaunti ya Kwale.
Sasa watu wengine hawana wasichana wa kutongoza, wanatongoza wasichana wa shule, wanatongoza wasichana wadogo. Ati yule rika yake anamuogopa, anaenda kwa wale ambao umri yao ni ya chini kuwadhulumu.
Serikali ya kaunti ya Kwale ikitenga jumla ya shilingi milioni 400 kufadhili masomo ya wanafunzi waliofaulu katika mtihani wa kitaifa wa KCPE.
Kwa sababu zamani watu waliangalia kaunti ya Kwale ati watu hawajasoma, na mimi 2013 nikawaeleza hiyo itakuwa mambo ya zamani, na ndio maana tunapozungumza hapa kuna watoto 2,000 ambao tunalipia karo kwa chuo za kitaifa. Hizo ni degree straight 2,000. Tuna watoto 3,800 walio katika shule za kitaifa, na hiyo tunahakikisha watafanya vizuri tupate degree zingine hapo. Sasa kuna degree hapo ambayo ni 5,800 ambayo inarudi hapa Kwale na Kenya mzima.
Ni hayo tu kwa sasa kutoka kaunti ya Kwale. Mimi ni Nicky Gitonga.